Maombi yanafanya nini? Kwa nini lazima uombe ili kukua? Maombi yanafanya kazi ya kukuunganisha, ya kuunganisha ubinadamu wa mtu na uungu wa Mungu. Kazi mojawapo ya maombi ni kuchukua ubinadamu wa mtu na kuunganisha kwenye uungu wa Mungu. Unapochukua ubinadamu wa kwako na kuunganisha kwenye uungu wa Mungu, maana kuna nguvu za uungu wa Mungu zinatoka kwa Mungu zinaingia kwenye ubinadamu wa kwako. Zikiingia kwenye ubinadamu wa kwako, ubinadamu wa kwako unakuwa umefunikwa. Uungu wa Mungu unatenda kazi ndani yako. Uungu wa Mungu unatembea ndani yako. Uungu wa Mungu unadhihirika ndani yako. Uungu wa Mungu unakufungulia milango ndani ya kwako. Sikia, uungu wa Mungu na nguvu za Mungu zikiingia ndani yako, ubinadamu wa kwako ukimezwa, hauna nguvu kwako. Hawezi kukusumbua, hawezi kukutesa, hawezi kukuumiza. Ndio maana ninakwambia, kwa wengine tukifunga, tukisikia njaa tunajua hatujaomba. Tukienda kuomba, kuna nguvu za Mungu zikiingia ndani zinafunga tumbo. Enzymes zinakamatwa. Kaeni kimya kwanza. Sikia nikwambie, unajua maana njaa? Mpaka usikie njaa ni kitu cha kibiolojia, ni kitu cha kisayansi. Mwili unapoadapt mazingira mbalimbali, kuna mambo ya kitabia, inaitwa behavioral mechanisms. Ni kama vile ukishazoea kulala saa 4, ikifika tu saa 4 hata kama huna mpango wa kulala utasikia usingizi. Ukishazoea kula saa 7, ikifika tu saa 7 utasikia njaa. Hata kama ulikuwa hujui kama ifika saa 7 utasikia njaa, ukiangalia saa ni saa 7. Kwa sababu mwili ulivyojitengeneza kwa mambo ambayo yanatokea kutokana na tabia ya kimwendelezo. Mwili umezoea mambo fulani. Kwa hiyo ikifika ule muda kuna chemicals zinaachiliwa kwenye tumbo la kwako, unaanza kusikia njaa. Enzymes zinakuwa active kwa muda huo kupokea chakula, sababu zimezoea kwa wakati huo. Ndio maana husikii njaa saa 6, hausikii njaa saa 9. Na ndio maana ule muda ukipita, hata kama hujala, ule muda ukipita njaa inapotea. Kwani kwa sababu zinakaa kimya, sababu zishazoea muda ule. Roho nayo vivyo hivyo, lazima kwanza, ili ufike mahali kwamba maombi haujilazimishi, neno haujilazimishi, lazima uwe umejizoesha sana kwa kiwango ambacho ukikaa bila kusoma neno, ndani yako roho inakupush kwenda kusoma neno. Ukikaa bila kuomba, unasikia kiu ya kwenda kuomba, kwa sababu ile behavioral mechanisms katika roho ya kwako inakuwa imeshaumbika, imetengenezwa, inaikulazimisha kuingia kwenye kuomba. Ndio maana mwanzoni lazima utumie nguvu ya kwako, utumie utashi wa kwako. Hakuna mtu ambaye ataamka anasema kwamba naanza kuomba. No, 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 lazima ujipush kwa mwanzo, lazima ujilazimishe kusoma neno, ujiwekee timetable, ujiwekee ratiba kwamba muda huu ukifika. Angalia mtu anaposema kuanza kuomba usiku, ataweka alarm. Wiki ya kwanza kila siku lazima alarm imuamshe. Wiki ya pili lazima alarm imuamshe. Lakini baada ya mwezi akifanya kwa mwendelezo, hata asipoweka alarm, ule muda ukifika anaamka mwenyewe. Unadhani sababu gani? Sababu Mungu alipoweka mazingira kwa jinsi ya mwili, kuna vitu vinatokea, vinafanyika kama matokeo ya tabia, na vingine vinafanyika kama matokeo ya kujilazimisha kufanya kwanza. Ile tabia ikijengeka inakuwa hivyo. Ndio maana kuna wengine hawawezi kaishi bila neno, hawawezi kaishi bila maombi. Smith Wigglesworth anasema alikuwa hawezi kukaa nusu saa hajaomba, anakaje nusu saa hajaomba? Hata kama hajajifungia, ila nusu saa hawezi kaisha, haijalishi yuko wapi. Hata kama yuko kwenye gari, within half an hour kabla nusu saa haijaisha, lazima hata dakika 2 au 3 lazima amsemeshe Mungu kitu. Na ikipita nusu saa anajuta, anaomba toba, anambia Mungu nisamehe, muda umepita sijakusemesha. Anaona ni muda mrefu. Na hiyo kwa tabia yake mpaka anakufa, kwani kwa sababu imekuwa ni tabia ya kwake. Maombi kazi moja wapo inachofanya ni kuunganisha ubinadamu wa mtu na uungu wa mtu. Kwa tunapoomba, maisha ya kwetu ya kimwili na ya kibinadamu yanaunganishwa na maisha ya Mungu. Na kwa hiyo tunaanza kuexperience ule uungu wa Mungu. Usipoomba unapoteza kitu kikubwa sana. Mungu alipotuleta duniani, alituleta tuwe miungu wa dunia hii. Ndio maana Adamu alitembea duniani kama Mungu, alioperate kama Mungu, aliishi kama Mungu. Dhambi ilipoingia ikaja ikamtoa Adamu kwenye nafasi. Ilipomtoa Adamu kwenye nafasi akapoteza. Ndipo shetani kwa mara ya kwanza akaanza kuitwa Mungu wa dunia hii. Shetani hakuwa anaitwa Mungu wa dunia hii kabla ya hapo, ila alikuwepo kwenye bustani kabla mwanadamu hajaingia. Mwanadamu anaingia duniani anamkuta shetani yumo tayari, ila hakuwa Mungu wa dunia hii. Baada ya mwanadamu kupoteza kama Mungu wa dunia hii. Lakini unapompa Yesu maisha yako, unarudishiwa uwezo ule ule na neema ile ile. Udhihirisho wa Mungu kwenye maisha yetu unatakiwa uonekane, lakini utaonekana pale ambapo utakuwa unadumu kwenye maombi na kiwango cha muda. Sikiza, muda unamata, usijidanganye, muda unamata sana. Muda ni muhimu unaotumia kwenye maombi ni muhimu sana, sababu kadri unavyokaa kwenye maombi kwa muda mrefu ukiwa mbele za uwepo wa Bwana, ndivyo ambavyo unaambukizwa ule uungu wa Mungu. Inafika mahali unaanza kureflect ile mbinguni duniani, unaanza kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Sikiliza, kuna mambo kwenye Biblia unashangaa. Mtume Yohana alikuwa ni mwanadamu kama sisi, alikuwa ni mvuvi wa samaki, kama vile ambavyo wewe ni mfanyabiashara, wewe ni mfanyakazi majira mahali, wewe ni mwanafunzi, lakini popote pale ulipo, Yohana alikuwa mwanadamu kama sisi, ila kilichomsaidia na kumbadilisha ilikuwa ni yeye kujiunganisha na Mungu. Alipokaa uweponi mwa Bwana, ikafika mahali ule ubinadamu wake ukamezwa, uungu wa Mungu ukaingia ndani yake, akawa Kama Mungu. Ilifika mahali wakambadilishia jina, wakamwita John the Divine. Hakuwa Apostle John tena, akawa ni John the Divine, kwamba ni Yohana, ila ni Yohana ambaye ni kama miungu fulani, sababu alipobadilishwa nature akawa kama Mungu. Ilifika mahali wakataka kumuua ikashindikana, wakamchukua wakampiga kwenye pipa la rami kwa masaa, wanatoa wanafunua mfuniko kumtoa, iko vile vile, hajaungua wala rami haijamgusa. Wakamtupa kisiwani, kwenye kisiwa cha Patmo, wakasema kwamba hatushindani na mwanadamu, tunashindana na mmoja wa miungu, kwa sababu ubinadamu wake ulimezwa. Ubinadamu wake ulipomezwa kiasi ambacho wakimtazama kwa jinsi ya mwili wanamuona, ila rohoni wanamwambia huu sio mtu, huyu ni mwana wa miungu. Hatushindani na watu, tunashindana na mmoja wa miungu. Wakamtupa kwenye kisiwa cha, sikiza, kisiwa cha Patmo maana yake nini? Ni kisiwa cha mauti, the island of death, ndio kisiwa cha Patmo. Patmos maana yake mauti. Kwa alipopelekwa kule, alitupwa kule ili afe. Soma kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 9 na wa 10. Anasema kwamba nilipokuwa kule nalikuwa katika roho. Alipotupwa kwenye kisiwa cha Patmo, kwenye kisiwa cha mauti, anasema nilikuwa katika roho, nikaingia mpaka mbinguni, akapata na ufunuo. Sikia nikwambie, alibadilisha kisiwa cha mauti kikawa ni kisiwa cha ufunuo, mahali ambapo alihama. Sikiliza alichokifanya Yohana ni nini? Alihama alipotupwa kwenye kisiwa cha Patmo, akatoka akapanda mbinguni, akaanza kuishi mbinguni akiwa kutokea duniani, akabadilisha kisiwa cha Patmo, kisiwa cha mauti kikawa ni mahali ambapo mbingu zimetawala, uungu wa Mungu umekaa, ufunuo unashuka pale. Na kuanzia pale akaandika kitabu cha Ufunuo. Wewe kidogo tumekosa hela, umeshamwacha Mungu, unalalamika asubuhi mpaka jioni, jioni hadi asubuhi. Mtu alikuwa na pressure, anataka kuuawa, ametupwa kwenye kisiwa cha mauti. Wewe umetupwa kwenye kisiwa cha mauti hadi compromise. Sikiliza, Biblia inasemaje? Ukiona ukichoka wakati wa changamoto, ujue nguvu zako ni kidogo. Ila Yesu alikuwa katika nguvu za Roho, akakuwa akimpendeza Mungu na mwanadamu, kwa sababu aliamua. Sikiliza nikwambie, ukiona ume mess up, usisingizie chochote, ni ujinga wa kwako, ni kuto kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Sasa ukikaa kwenye uwepo wa Bwana, ubinadamu wa kwako unamezwa, tamaa za kwako zinamezwa, kiu za kwako zinamezwa, haja za kwako zinamezwa. Kuna mahali ukifika haoni chochote cha duniani kama ni cha maana, unamwona Mungu peke yake ndio wa maana. Au nadhani wakina Paulo walikuwa hataki maisha? Paulo anasemaje? Nimehesabu mambo yote kama mavi, akitazamia, akihesabu ule uzuri wa kumjua Kristo.